Refresh.
But on the other side, we also have JOH Maker on Refresh, and straight up to the point, kipindi cha nyuma wewe na Stamina mlikuwa mnaonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana na hadi mlishawahi kufanya ngoma ya pamoja, lakini kwa sasa hivi tunaona kama kuna watu umewapunguza, including Stamina ambaye pia hatumuoni kwenye cycle yako. Ni nini shida?
Kitu ambacho naweza nikasema, mwanzoni ilikuwa tunafanya ngoma kama tunafanya ngoma wasanii wa kuwakilisha mkoa wa Morogoro, lakini nafikiri ikafikia kipindi kama kuna competition hivi. Sawa, naweza nikasema mwenzangu anaweza kawa labda alinitangulia kutoka kwenye game, lakini baada ya kukutana naye kwenye ngoma moja na kusemekana kwamba mimi nilifanya vizuri zaidi kwenye ngoma kuliko yeye, naona kama akawa na kajilasi fulani hivi kakutaka kunikunjia, lakini mwisho wa siku mimi napambana na push mizigo yangu na watu wanazidi kujua kuwa JOH Maker is talented, kwa naendelea kusonga.
Stamina aliona wivu, aliona kama umemzidi kwenye ile ngoma.
Naweza nikasema kitu kama hicho kwa sababu alivuruga mipango yangu mingi sana, yani mipango mingi, lakini mwisho wa siku bado niko pale pale na ninazidi kusonga, niko sehemu ambayo nahisi ya kutegemea kama nitafikia hapa nilipofika.
Na Belle9 pia ni hivyo hivyo au kwa Belle9 ni tofauti? Kwa sababu pia yeye tunafahamu alikuwa ni mmoja kati ya watu wako wa karibu, na ukiachana na hivyo pia mmetoka mkoa mmoja.
Kitu ambacho naweza nikakisema si kwamba Belle9 au Stamina nimewapunguza. Unajua wao wenyewe naweza nikasema wamejipunguza. Kwenye game ya Bongo Flava sasa hivi ukiongelea mkoa wa Morogoro huwezi ukamtaja Stamina, huwezi ukamtaja Belle9, utamtaja JOH Maker kwa sababu ndo anasikika, ndo anaonekana akifanya kazi zake mpya, ndo anaonekana akizidi kuendelea na kuwakilisha mkoa wa Morogoro vizuri kwenye anga za kitaifa na kimataifa pia.
Speaking of ukaribu, zungumzia pia mahusiano yako na Queen Darleen. Inasemekana kwamba mna mahusiano zaidi ya urafiki wa kawaida, kwamba ni wapenzi. Tungependa uliweke hili sawa once and for all.
Kitu tunachoweza kusema kinaendelea ni kwamba ni mkutaniko ambao umetukutanisha kutokana na hichi tunachokifanya, kwa sababu mimi nilishiriki katika uandishi wa ngoma yake iliyotoka ya Muhogo, ushaelewa bana. Alafu vile vile nimeshiriki kwenye ngoma zingine ambazo bado hazijatoka, yawezekana atazitoa next projects. Lakini ukiachana hivyo, watu sawa wamekuwa na mengi wakiongea kwamba sijui mahusiano labda hivi na hivi, lakini kama likitokea ni kudra za Mwenyezi Mungu, huwezi ukakataa. Kinyamwezi tu.
Au mtamani wewe Queen, wewe binafsi?
Ni mwanamke ambaye anavutia, kwa nini asitamaniwe? Anatamanisha fresh tu.
Akikutunuku fresh.
Sasa kintunuku nadhani nitaacha vipi? Kinyamwezi tu mbona? Yaani fresh tu.
Refresh.